Hola. Marko sura ya 6 mstari wa 2 anasema, na alipokuwa Sabato alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa, wakasema, huyu amepata wapi haya? Na hii ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mkono wake? Mpaka hapo hamna shida yoyote. Mstari wa 3 anasema, huyu si yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose na Yuda na Simoni? Hawa ni kaka zake, wadogo zake na Yesu, na maumbu yake. Kwa ina maana alikuwa na dada zake pia Yesu. Hawapo hapa petu, wakajikwaa kwake. Ina maana wakakwazika kwa sababu walikwazika kwa sababu walikuwa wanamjua Yesu. Wanamjua, wanasema huyu yule seremala yule tunawafahamu wadogo zake, tumecheza nao, tumesoma nao Azania, tumesoma nao Tambaza, tumesoma nao wale wadogo zake na dada zake pia, wadogo zake wa kike tunawafahamu. Leo huyu mtu anawezaje kufanya matendo makuu haya? Hayatokani na yani, tuna useremala wake. Haya matendo makuu hayatokani na familia yake yule, mama yake yule na baba yake, hayatokani na ile familia. Walichokuwa wanakijua kumhusu Yesu, walikuwa wanamjua kwamba Yesu ni mtoto wa Yusufu. Mstari wa 4 anasema, Yesu akawaambia, nabii hakosi heshima isipokuwa katika nchi yake mwenyewe na kwa jamaa zake na nyumbani mwake. Mstari wa 5 anasema, wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko, isipokuwa aliweka mikono juu ya wagonjwa, juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Mstari wa 6 anasema, akastajabu kwa sababu ya kutokuamini kwao, akazunguka zunguka katika vijiji akifundisha. Kwa hiyo Yesu alikutana na mijitu ambayo yenyewe iko tayari kutokuamini. Kwa nini? Kwa sababu inamfahamu Yesu, inawafahamu ndugu zake. Ile mijitu ilikuwa inayajua maisha yake. Akashindwa kufanya matendo makuu kwa sababu ya ile mijitu ilikuwa ina kutokuamini, ina mashaka naye, inajiuliza uliza maswali kwamba haya mambo kweli, haya, hii miujiza ni kweli, ni ya Mungu kweli hii? Hii miujiza inatoka kwa Mungu kweli? Huyu tumemwona amezaliwa hapa hapa tu. Hawakumjua Yesu, hakuzaliwa katika ile nchi. Alihamia, alitoka, alizaliwa Nazareti, alizaliwa Nazareti au alizaliwa Bethlehem ya Wayahudi, akahamia Nazareti, kitu kama hicho. Unaona, soma mstari wa kwanza hapa anasema, okay, haisemi, lakini ni moja katika mbili. Kwa hiyo Yesu anaitwa Yesu Mnazareti. Nafikiri alizaliwa Bethlehem ya Wayahudi, akakulia Nazareti. Kwa hiyo wale watu kutokuamini kwao kulimsababisha Yesu asifanye miujiza kabisa, asifanye miujiza mikubwa hapo katika ile nchi kwa sababu ya kutokuamini kwao. Yesu hawezi kufanya kitu kikubwa kwenye maisha yako kwa sababu ya mashaka uliyokuwa nayo. Twende Marko 16 mstari wa 14. Yesu akiwa amefufuka alikutana na wanafunzi wake, akawaambia habari za kufufuka kwake. No, alipokutana na wanafunzi wake, mstari wa 14 anasema, baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. Kwa hiyo Yesu alidili na kutokuamini pia kwa wanafunzi wake, kwa sababu wanafunzi wake walisema kwamba hatutoamini mpaka tufanye nini? Tomaso anasema mimi sitoamini mpaka niweke Vidole vyangu kwenye alama za misumari mikononi mwake na mkono wangu kwenye ubavu wake, ndipo nitakapoamini. Alichagua kutokuamini. Unaona, kuna mfano mmoja siukumbuki vizuri uko sehemu gani, lakini ni habari ya Bwana Yesu alikwenda kumponya, alikwenda kwenye sehemu mahali fulani kumponya mtu ambaye alikuwa ni kipofu. Alipofika kwenye hicho kijiji, ni kijijini hapa, akafika kijijini akamkuta mtu ni kipofu. Nitoe mfano labda kijiji labda kiko Tegeta kwa hapa Dar es Salaam. Kama mtu yuko nchi nyingine, Tegeta mpaka Posta ni kama kilomita 20. Kwa hiyo Yesu amefika Tegeta akakutana na yule mtu ambaye ni kipofu. Yule kipofu akaomba kuponywa. Bwana Yesu akamchukua kutoka Tegeta yule kipofu. Kumbuka Yesu ana shughuli nyingi, ana ratiba nyingi, ana majukumu mengi, kuna watu wanataka wahudumie, lakini akamchukua yule mtu kutoka Tegeta, na ilikuwa wanatembea kwa mguu mpaka Posta. Ametembea na yule mtu. Alipofika kule Posta, akamwekea mikono yule mtu machoni ili aweze kuona. Akatengeneza udongo akamwekea machoni ili aweze kuona. Alivyotengeneza ule udongo akamtemea huko kwenye macho, akamwambia unaona nini? Yule mtu akasema naona watu kama miti inakatiza hivi. Akarudia tena, hakurudia kusema, alirudia tu kufanya kile kitu alichokifanya. Akamwambia sasa hivi je, unaona nini? Yule mtu kwa mara ya pili akasema naona kila kitu clear kabisa kama vile kilivyo. Kwa cha kushangaza kingine hapo, baada ya Yesu kumwombea, tuangalie tu jinsi kulivyochukua jitihada nyingi kumwombea huyu mtu asiyeamini, aliyejaa kutokuamini. Baada ya kumaliza, ikambidi Yesu akamwambia yule mtu, akamwambia usirudi, usipite njia ulioijia kutoka kule kijijini, wala usirudi kule kijijini, nenda tu nyumbani kwako. Usirudi kwenye makusanyiko ya watu kule kijijini kwenu. Nenda moja kwa moja nyumbani kwako. Kwa nini? Kwa sababu kupita kwenye vijiwe vya watu huko kunaweza kukufanya ukasikia maneno fulani ya kumkashifu Yesu, ya kudhihaki ule uponyaji wako, ukaupoteza, kwa sababu hata wewe moyoni mwako kumejaa kutokuamini. Umeshawahi kusikia watu wakisema kuna mtumishi fulani anaombea watu wanapona, lakini baada ya muda fulani ule uponyaji unapotea? Mimi nimesikia na nimesikia kuna baadhi ya network za kimataifa ziliwahi kuchunguza huduma ya huyo mtumishi, wakasema huyu bwana huyu kweli haponyi kweli. Mimi naamini kwamba yule mtu alikuwa ana nguvu za Mungu zilikuwa zinatumika kuponya wale watu. Lakini watu ambao hawana, wana mashaka tayari, wana mashaka, wamekuja kutest tu, wamekuja kujaribu waone, je, watapona, huku wakiwa na plan B na C na D. Wasipopona hawawezi kupokea, kwa sababu wana mbadala wa Mungu. Hawawezi kupokea. Wakishatoka hapo, maana unatakiwa kusimamia kweli hili neno, ni swala la imani. Yule adui aliyesababisha, samahani, yule adui aliyesababisha upofu wako, aliyesababisha matatizo yako ya mwili, atahakikisha anarudi na kukushawishi kwamba hujapona wewe. Si unaona zile symptoms, zile dalili za kuumwa zinarudi. Kama ulikuwa unaumwa viungo vya mwili, maumivu yanarudi. Si unaona maumivu yanarudi. Unatakiwa kusimamia lile neno. Na utalisimamiaje sasa? Ni lazima lijae kwa wingi moyoni mwako. Lazima liwe ndio linalotawala moyo wako. Bila ya hilo, na kuambia huwezi kupona. Yaani ule ugonjwa utarudi tu. Kwa hiyo unatakiwa kulisimamia lile neno. Tatizo huwa sio yule mtumishi kwamba hana nguvu. Yule mtumishi ka activate nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Unatakiwa wewe usimame.
Kwamba mimi si imeandikwa kwamba kwa kupigwa kwake Yesu niliponywa, na jana imetamkwa hivyo, niliponywa jana, nimeponywa leo, nimeponywa milele. Kwa hiyo huku hizi dalili ni uongo tu. Dalili huwa ni uongo. Shetani anakuletea uongo kwamba hujapona, hujapona. Ukubaliane na ule uongo, usikubali. Kwa hiyo hiki ni kitu cha msingi sana. Kutokuamini kwa yule mtu aliyekuwa mpofu kulisababishwa na watu na jamii aliyokuwepo. Kwa hiyo inawezekana ile jamii ilikuwa na mizaha mingi, inawezekana ile jamii ilikuwa na imani tofauti kabisa. Umeshawahi kumponya mtu, nimemtamkia kwamba umepona na akaanza kuona matokeo ya uponyaji wake, lakini akarudi nyumbani kwao akamwambia hao walokole waongo, wewe wasikudanganye, waongo kabisa hao. Na mtu alikuwa anamwambia, huyo mtu alikuwa anaumwa, huyo mtu anamwambia kwamba mimi nilikuwa na ugonjwa kama wako, nikaenda nchi fulani nikatibiwa, sikupona kabisa, lakini nimepona kidogo, naweza kuishi. Wewe nenda tu na wewe huko. Kwa hiyo ameacha kutegemea uponyaji kamili yule aliyokuwa amekwisha kuupokea, akasikiliza maneno ya yule mtu, hakuchukua round, akafa. Kwa hiyo hiyo ndio shida. Kwa nini Yesu alitake trouble kutembea kilomita 20 na yule mtu? Ni kwa sababu ya kutokuamini kwa wale watu. Unakuta jamii haiamini, haikubali, yani haijapokea kile kipawa. Utafanya nini? Huwezi kuwalazimisha, unaondoka zako. Ndio maana Bwana Yesu katika jamii ya nyumbani kwao pale walipoacha kutokuamini, akaondoka akaenda sehemu nyingine, akashangaa jinsi ambavyo watu hawaamini. Sehemu inayofuata nataka nimalizie. Alafu kusema namalizia nafikiri nakosea. Sehemu inayofuata nitaongelea mfano wa mtu mmoja ambaye Yesu alimshangaa. Actually ni watu wawili. Yesu aliwashangaa watu wawili kwa imani waliokuwa nao, ingawa hawakuwa Wayahudi. Mmoja, okay, tutaendelea.